Habari, mchezo kati ya KVZ na Yanga umemalizika na hatimaye mchezo umemalizika kwa sare tasa ya bila magoli. Na hapa tupo na walimu wa timu zote mbili. Tutaanza kwa mwalimu wa KVZ, karibu sana. Mchezo umemaliza na umepata sare na Yanga. Mchezo kwa ujumla wake ulikuwaje leo? Karibu sana mwalimu.
Okay, asante.
Tueleze mchezo ulivyokuwa mpaka kumalizika kwake na hatimaye mmeondoka na sare kwa maana alama moja pia. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana na wapongeza wachezaji wangu kucheza kwa discipline muda wote, hasa pale ambapo hatumiliki mpira sisi, lakini lengine tulikuwa tuna utulivu wa hali ya juu, hasa tunapocheza kwenye zoni yetu. Kitu chingine ambacho kimetusaidia kwa control wenzetu tuliocheza nao ni kwamba tumejaribu kupunguza eneo la kukimbia, kwa sababu Yanga wanakimbia sana. Kwa hiyo tulikuwa hatukuruhusu eneo la nyuma yetu liwe kubwa, tumelifanya liwe dogo wasipate kwenda ule mwendo ambao umezoea kwenda. Na nimesema jana awali kwamba moja kati ya timu ambayo naiangalia sana kuliko timu yote Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi gani wanavyokuja kucheza, na nafikiri hilo nidhamu ilikuwa imeongezeka hasa pale hatuna mpira, lakini pia tunaposhambulia tulikuwa tunafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Asante mwalimu. Maswali kwenu wanahabari? Naam, karibu.
Mwalimu, timu yako ilikuwa inacheza vizuri sana kuanzia chini kwenda mpaka katikati, lakini walau nafasi.
Labda tuseme joto la mechi yenyewe, unajua wachezaji wengine ndio kwanza wanacheza na Yanga tuseme, lakini mimi kama mwalimu nasema hiyo ni changamoto na naichukua kwenda kuifanyia kazi. Ni kweli kuna utulivu umekosekana, lakini watoto wangu ni wadogo sana, hasa yule ambaye nimemfanyia sabu yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo kidogo umri na exposure ya mechi yenyewe na ukubwa wa mechi nayo pia ni changamoto.
Swali jingine? Sawa, bila shaka kuna swali mwalimu. Asante na shukran.
Asante.
Kila la heri.